Ya furaha kubwa kabisa, siku ya wamama. Amen. Tungetaka tungesema iitwe Wamama Day, lakini ni wiki ya wamama. Naamini tangu Jumatatu walikuwa wanaweka mambo sawa, mambo sawa, na ndio maana wako wanang'ara namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni furaha yangu kukaribisha wewe mgeni wetu ambaye Mungu amekupa neema kuhudhuria pamoja na sisi siku ya leo. Ni kuombe kabisa kwa furaha kubwa ujisikie vizuri kuongea na kanisa hili wakati utakapokuhitaji usimame. Amen. Tunahitaji wageni wetu na wengine ni wageni wenyeji kwa sababu moja ama nyingine hamkuwa hapa, lakini leo mpo. Niombe wewe mgeni wetu ambaye uko pamoja na sisi leo, unatuambia majina yako na mahali ulipo, na ikimpendeza Mungu ukiwa na ushuhuda kidogo unatuhusisha ili tuweze kubarikiwa na wewe. Ndicho kipindi hiki tunachokwenda kukiendeleza sasa, na anayekwenda kukaribisha sasa naitwa Mchungaji Gerard Tegela wa Bigwanyi. Amen. Sasa na wewe usijione vibaya kuyasema yote, lakini kama na huduma pia, kama wewe ni mwimbaji una kasidi kako, haraka sana tu wewe kawasilishe kwa kiongozi ili akupe muda wako na wewe uweze kuhudumu katika ibada ya leo, ibada ambayo inaendana na siku ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikomboe muda kwa kukuomba wewe mgeni wetu katika upande wa wamama ambaye uko hapa, umekuja leo ama huwa unakuja lakini ulikuwa haujaja siku kadhaa kabla ya leo, lakini leo upo. Niombe wewe mwenyewe kwa miguu yako usimame, then tutakwenda sasa kusikiliza kutoka kwako. Unatuambia majina yako na mahali ulipo unapoishi, nina maana hiyo, lakini pia kama nilivyosema, ukiwa na ushuhuda tafadhali tuambie. Niombe chombo cha maiki kiwe karibu kwa ajili ya kuwafikia wale wageni wetu mnaoenda kusimama. Tafadhali wageni wetu wazuri, msimame kwa miguu yenu hapo mlipo, upande wa wamama. Makofi kwake Yesu juu ya wageni wanaosimama. Simameni, simameni wageni wetu, mimi niko nawaona huko mbele, huku niko juu kabisa nawaona. Hebu simameni tafadhali. Simama, simama tu kwa furaha kubwa. Simama tu usione shida. Niko naona wakwe zangu kule hawasimami. Hebu simameni tafadhali, niko nawaona. Hallelujah. Simameni, simameni. Bado wengine hawajasimama. Sasa wenyewe nitawapelekea mwenye mic pale pale. Sasa tutaanza huku mbele. Unasema majina yako na mahali ulipo, then tupate kubarikiwa na wewe. Anza mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wamama. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kufika hapa siku ya leo.
Amina.
Mimi ni mama mwenyeji tu wa kanisa hili.
Amina.
Ni mama wa mzee kanisa, Mama Benadeta Charles Mugila.
Amina.
Sijafika kama wiki mbili hivi. Niko nyumbani pale, mzee anaumwa, lakini namshukuru Mungu kwa sasa anaendelea vizuri.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Asante sana mama yetu, Mungu akutie nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa jina naitwa Mama Pau, ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni.
Amina.
Nipo kijiji cha Bunjuei kwa mama yangu mpendwa Mama Alexi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa mama.
Amen. Asante sana dada yetu mzuri, tunafurahi kukuona. Jisikie vizuri tu hapa ni nyumbani kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rachel Sia, nilikuwepo shule, nimemaliza kidato cha nne, namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Pamoja nanyi.
Amen. Hongera sana binti yangu mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Naomi Zakaria, natokea Kimara.
Amen.
Karibuni sana Kimara, nawapenda kanisa zima.
Amen. Asante sana binti yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina mimi naitwa Mary Charles Lesambila, nimetokea Dodoma, kanisa la Dodoma.
Amen. Asante sana Sabila, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Rosemary Severino, nimetokea Mbeya. Nimeamua niwe nanyi hapa kwa muda nitakao kuwepo.
Amen.
Nimepokea Yesu Mungu, karibuni sana.
Amen. Mungu akubariki dada yangu, karibu sana.
Amina.
Amen. Amina.
Amina.
Ni mwenyeji.
Amina.
Kwa jina naitwa Mama Janeti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Fabiola Abel, nampenda Mungu na Kamba Gara. Nimekuja kujumuika na nyie.
Amina. Amen. Mpe maiki huyo jirani yake, huyo aliyekaa naye, huyo aliyemaliza kusema, huyo huyo. Tumsikie na yeye. Simama useme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Maini Abel.
Huyo ni mpwa wangu huyo hapa alikuwa anajificha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amina.
Kwa jina naitwa Adele Emmanuel, nimetokea Babati, wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Tuko pamoja nanyi.
Amen. Adela, Mungu akubariki sana. Aha. Mpe na huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina. Amen.
Nawapenda.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Pendo Deus. Mimi ni mgeni mwenyeji na kama mwezi mzima sijafika kanisani kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, lakini namshukuru Mungu amenipa kibali cha kutembea nyumbani mwake.
Amina. Amina. Amen. Asante sana, Mungu akubariki mama yetu mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nawapenda.
Amina.
Amina. Ninamshukuru Mungu. Siku ya Ijumaa tulikuja kufanya maombi hapa na akina mama.
Amina.
Tuliomba tukamaliza salama, tukaondoka kwenda nyumbani. Nafika hapo Basiara nikapigiwa simu kuwa mume wako anaumwa. Akaniambia yupo hospitali Arafa. Nikamwambia haya basi nitashuka nikuone hapo. Nikashuka pale Arafa nikamuona ametundikiwa drip la maji, alikuwa anasumbuliwa na pressure. Lakini namshukuru Mungu, Mungu amemsimamia, amemtetea, anaendelea vizuri.
Amina.
Na jana ameenda kupima pressure, ipo vizuri, na leo ipo vizuri.
Amina.
Nikataka nishinde na leo ni pale pale nyumbani, akasema hapana, wewe nenda, kwa vile leo ipo sherehe ya kina mama, nenda ukaungane nao. Na kina mama jana niliwataarifu kwa mwenzangu sitafika hapo, sijui hata kama kesho nitakuja.
Amina. Amina.
Ninaomba maombi yenu muendelee kumuombea huyu mgonjwa. Akanikubali akasema haya, tutaendelea kukuombea. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi yao, Mungu amemsaidia, anaendelea vizuri sana.
Amen.
Haleluya.
Amina. Amina.
Kwa jina naitwa Suzana Kiwawala au Mrs.
Amina.
Onesmo Legera.
Amina.
Amina.
Asante sana mama, Mungu akutie nguvu. Endelea kushikilia hiyo imani na Mungu ataenda kutenda jambo jipya. Haleluya. Bila shaka hao walikuwa mama. Sasa upande wa wababa pia na wamama wapo. Sasa kama yuko mgeni huko na wewe usimame huko huko. Sasa upande wa baba, wale wageni mliotufikia leo, tafadhali sana vijana kwa wazee, mjisikie vizuri kusimama mtusalimie wale wageni wetu. Tafadhali simameni kwa miguu yenu tuweze kuwaona. Hebu makofi kwake Yesu kwa wageni hawa waliokuja. Huyu mbona hasimami? Na huyu mwingine pia. Endelea bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Keri Abel, nimetokea Chasimba, nimekuja kujumuika nanyi leo kwa siku ya Jumapili ya leo.
Amen. Asante sana bwana Keri. Huyu ni mpwa wangu pia jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa jina naitwa Jackson Mwila. Nilikuwa nipo Kigamboni kikazi, sasa nimerudi nyumbani. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa pamoja.
Amen. Makofi kwake Yesu kwa ajili ya bwana Jackson huyu mtoto wetu mzuri. Mgeni mwingine huko? Hakuna mgeni mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku mbele pia yuko mgeni ambaye ametutembelea leo. Ni ombe asimame mgeni wetu mzuri mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu makofi kwake Yesu kwa ajili ya huyu mgeni ambaye yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu.
Amina.